Hawa Wasafi na Mambas ambao ni kampuni yangu mimi haiwezi kuja kutokea tukawa na ugomvi. Wasafi Festival wanazunguka, mimi siwezi kwenda kupanda jukwani wakati siwezi kutembea. Si unaniona? Hebu rudi nyuma kamera. Si unaona hata ninavyotembea?
Hali ya Dudu Baya sio nzuri kiukweli. Mwanamuziki Dudu Baya ni mmoja kati ya wanamuziki ambao walifanya vizuri hapo nyuma na walitamba na miziki yao tofauti tofauti, lakini hapa katikati akarudi na ile Konki Konki Master, tukajua kwamba kuna business, kuna nini, kuna harakati zingine zitakuwa zinaendelea, atafanya maisha, akafanya nyimbo na Rayvanny. Rayvanny tunafahamu ni msanii mkubwa, ni mwanamuziki mkubwa ambaye akikupa tagi kwenye wimbo wake basi utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa Dudu Baya alirudi kwa kishindo bwana, akarudi kwa kishindo na Konki Master ambapo ilimpeleka sehemu nzuri, video kali, ngoma kali na vitu kama hivyo, akarudi kabisa kwenye peak. Sasa hivi kama umekuwa ni mfuatiliaji wa mitandao umekutana na picha zinazosambaa zikimwonyesha Dudu Baya miguu yani anaumwa miguu, yani kiufupi kachoka, nywele ziko rafu sana, ni mchafu na nini na vitu kama hivyo. So ni jambo la kutia huruma na ni jambo ambalo ni baya kiukweli. Kama wadau wa muziki au watu ambao wana uwezo wa kufanya kitu kwa Dudu Baya wasaidie. Umeona, wanaweza wakawekeza kitu angalau akarudi katika hali yake ambayo kidogo ni nzuri na vitu kama hivyo. Tunajua Dudu Baya na Mr Nice walikuwa kwenye ugomvi na vitu kama hivyo. Mr Nice pia hali yake sio, kadondokea pua. Hawa watu kuna nini katikati? Yaani hatuelewi. Comment wewe hapo uwanja wa comment, drop comment, ni kwa nini unahisi wamekwama na wakati walikuwa ni wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.